Nilipokuwa naandika kitabu kwa habari ya Yesu Kristo ni Mungu, nilikuta watu wengi wanaweza wakasumbuliwa kuulizwa maswali, lakini namshukuru Mungu kwamba katika kitabu hicho nimeweka maswali ambayo kama nitapata muda nitayajibu mwenyewe huko mbele, lakini ni maswali ambayo mtu yeyote anayesema Yesu Kristo ni Mungu anapaswa kuulizwa, na ni kweli anatakiwa kuulizwa. Kwa mfano, ni maswali matano tu, yako mengi unaweza kuulizwa, lakini nimeandaa maswali matano. Swali la kwanza, je, umesema Yesu Kristo ni Mungu? Ndiyo. Yesu Kristo alikula na kunywa kama sisi. Ala, kwa hiyo Mungu wako anakula na kunywa, anakula ugali, anakula mboga, anakula nini? Kwa hiyo Mungu wako anakula. Mpendwa, kama huna majibu, msaada wako ni kukimbia, lakini usikimbie na viatu. Inabidi uvue viatu ukimbie, asikukamate, hata kushika tu, hata kuuliza jingine. Unasema Yesu Kristo ni Mungu, Mungu wako anapumzika, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anapumzika, anaenda kupumzika katika bustani ya Getsemani, akichoka anaenda kupumzika. Sasa wewe unasema ni Mungu, kwa hiyo Mungu wako anachoka? Kama huna jibu, kimbia tu. Swali la tatu, mwenyewe alilia Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa kama yeye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, halafu wewe unasema Yesu Kristo ni Mungu, wewe unaona au yeye ni mwongo? Basi sasa anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, ina maana yeye alikuwa mbali na Mungu alikuwa mbali, halafu wewe bado unamuongopea kwamba yeye ni Mungu. Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa sababu Bwana alinijalia akanipa majibu yote, nami nimeweka ndani ya kitabu hiki. Kama unaweza ukipata shilingi 5,000, kina kurasa kama 90 hivi, kimesimulia mambo makubwa sana yanayohusu habari za uungu wa Bwana Yesu. Tumeona Eloi Eloi lama sabakitani. Lakini swali la nne, alikufa kifo cha waliolaaniwa, kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya msalaba, na Yesu amekufa msalabani, na ushahidi wa maandiko unao, na ndani ya Biblia umo, ni kweli alikufa msalabani, kwa sababu Biblia inasema saa 6 aliinuliwa juu ya msalaba, jua likatiwa giza, saa 9 akasalimu roho yake. Yusufu Arimathaya akamchukua akaenda akamzika. Kwa hiyo amefia msalabani, lakini amelaaniwa kila aliyeangikwa juu ya msalaba. Sasa ala, Mungu wako alilaaniwa. Ina maana wewe unasema Yesu Kristo ni Mungu, kwa hiyo alilaaniwa. Wapendwa, msipate tabu, majibu yote yamo. Lakini kama nitapata muda, basi tutaendelea kufundishana. Swali la tano, Yesu Kristo alikuwa kaburini. Jioni ile Yusufu Arimathaya amemchukua, ameenda kumzika katika kaburi lake. Amekuwepo Ijumaa jioni ile, Jumamosi tangu asubuhi mpaka jioni hakuwepo duniani. Lakini mpaka asubuhi saa 12 Jumapili asubuhi inayotajwa kama siku ya Bwana ndipo alipoinuka. Aha. Sasa kama ni kweli unasema Yesu Kristo ni Mungu, kwa hiyo kwa muda huu ambapo alikuwa hayupo, dunia ilikuwa haina Mungu. Niambie, dunia ilikuwa haina Mungu? Eh bwana, vua viatu ukimbie, atakukamata huyo. Oh. Haleluya. Bwana Yesu.